Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo
Sawa
pamoja na Rayvanny na Fahyma.
sawa sawa, Bile Baba fundi majumba.
Fundi Majumba huyo.
Sawa sawa,
Hivi kwa nini unamuita fundi Majumba?
yeye ndo aga anajitaga hivyo jina. Bile Baba fundi majumba.
Alishawahi kuwa fundi?
Sawa, huenda shakuwa fundi majumba kweli.
Alishawahi kuwa fundi? Okay. Sasa tunafahamu Rayvanny alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa siku ya jana, alikuwa anatimiza miaka kadhaa.
Sawa.
Na hapo bwana, kilichotokea ni kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao mara ya kwanza alimuishi fresh tu, lakini baadaye akaja akaona kwamba kuna picha nyingi sana ambazo zimeweza kupostiwa na Rayvanny lakini pia Fahyma, zikiwaonesha wako wote wameenda manake location kwenda kupiga picha na nini na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, ndio. Sawa sawa, ndio ndio, mkiwa pamoja. Sawa sawa.
Sasa Baba Levo hicho kitu hakukipenda, akaona kama ni utoto yani anaofanya Rayvanny, kwamba jamani, mtu mzima anajitambua, inakuwaje anakuwa na utoto wa kwenda na mke wake location, unabeba mabegi, wanaenda kuweka kambi na kuanza kujibeba beba, kupiga picha, kuja kuposti mitandaoni.
Wanaofanya Rayvanny. Sawa sawa. Kwanza kupiga mapicha
Akaona ni utoto wa hali ya juu.
kwamba manake kwa level ya Rayvanny alionayo sasa hivi na miaka alionayo, manake mtu wa 93, manake sina miaka 30 sasa hivi. Kwa hiyo manake ni kama vile utoto mwingi sana.
Utoto mwingi.
Sawa.
Na mara kwanza aliweza tu kuposti picha ya Rayvanny na kuja na kusema kwamba happy birthday mwanangu Rayvanny, wewe uliuanzisha mwendo wangu upya. Kwamba Rayvanny ndo aliyemsaidia, nasikia kwamba Rayvanny alimsaidia jamaa kuingia pale Wasafi.
Okay. Yeah. Wasafi.
Anasema kwamba ingekuwa ngumu sana kwangu kumsogelea
Lukunga.
Lukuga
Lukuga ambaye ni Diamond mwenyewe.
ambaye ni Diamond Platnumz, lakini ulilazimisha niingie getini na umeniacha humo.
Sawa. Manake yani yeye Rayvanny ndo alifunga, alianza safari kwamba mwanangu njoo hapa, akamuingiza mpaka getini kwa Diamond, lakini amemwacha mle, yeye akaondoka zake.
Alipambania na amemwacha ndani yako.
Mwamba kabaki.
Mwamba akabaki. Mwamba akabaki. Rayvanny akaja akamwambia kwamba brace my brother, be level bar, fundi majumba. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba mwanaume ndo kiumbe pekee anayeweza kutaja watu waliomsaidia katika mafanikio yake.
Okay.
Hapo ingelikuwa mwanamke angekutana na I'm superwoman, nimepambana sana kivyangu kufika hapa nilipo. Kufika hapa nilipo. Na Baba Levo si mtu wa hivyo.
Mara nyingi amekuwa akishukuru sana.
Ni mara nyingi pia amekuwa ni mtu wa kushukuru sana watu waliomsaidia. Sasa kitu ambacho Baba Levo kikaja kikamkera sasa baada ya kumsifia.
Sawa.
Kitu ambacho kikaja kikamkera ni baada ya kuona picha za Rayvanny akiwa na Fahyma, alafu sio moja ni nyingi. Alafu wamepiga hizo picha kwa lengo la kusherehekea siku yake ya birthday.
Wamebebana la kuposti. Maanake walifunga safari wakabeba mabegi, kwa sababu ukienda photoshoot lazima kidogo na nguo zingine zingine za kwamba hii ikizingua hii tutavee hii.
Walifunga safari wakabeba mabegi. Tovai. Sasa akaja akasema kwamba hashtag utoto 100%.
Sawa?
Utoto?
100%.
Anasema kubeba mabegi eti mkapiga picha, akaweka emoji ya kucheka. Anasema yani hawa bwana. So akawa vile amedharau.
Amemdharau yani. Anaona kama ni yani watu wazima kabisa mnafikia hatua kwanza kuchukua nguo, mnafunga safari, mnaingia kwenye gari kwenda kupiga picha. Kwa nini Diamond afanyage hivyo?
Diamond kutoka location hata na Zuchu.
Kwenda kupiga mapicha pamoja.
Yaani mpaka kuja kuongea hivi, yani manake anajua kwamba
Ile ni tukio. Amekagua kwamba bosi ashaye kufanya Lukuga, si Lukuga.
ili Lukuga, yani nisije nikaongea kitu alafu
Kumbe na yeye mwamba ashaye kufanya. Nikakuta nimepata nikafukuzwa hata kazi.
nikafukuzwa kazi.
Sawa?
Lakini pia akukomea pale, akaja tena akapost akasema hii dunia, yani anashangaa.
Sawa. Wanabebana mgongoni.
Anashangaa.
Sawa?
Anashangaa kwamba hii dunia vipi inaendaje?
Inaendaje? Rayvanny kabisa unafanya vitu kama hivyo.
Huyu akaja akasema Baba Levo, wewe si ulipiga picha ukaomba katika hizo picha watu ndio wazitumie kukuwishi birthday yako. Lakini hizo sio kwamba alipiga, yani no.
Yeah. Alikuwa location
Yani ni picha ambazo alikuwa anapigaga daily. Kwa maana yake sasa ikabidi azirudie kuzipost kwa sababu zile picha zilikuwa gepo, ila akabidi sasa zirudie kuzipost kwamba jamani, mtakaotaka picha zangu chukueni miongoni.
Kwa akabidi aposti. Sawa? Chukueni miongoni mwa hizi picha.
Sio kwamba alienda location.
Sawa?
Yeye akaja akasema wana mambo ya kisasa eti. Anasema kama uwezi lala mkuu.
Kwa huo ndio ujana siku hizi, na mapenzi siku hizi yanapimwa kwa mambo kama hayo.
Huyu akaja akasema mapenzi lakini pia ni utoto.
Lazima mkijifanya mko serious jamani, mambo yaendi. Lazima kidogo pia utoto utoto uwepo.
Lakini pia ile pale hivi inathibitisha kwamba Rayvanny pia anampenda mwanamke wake.
Kwamba wanasikilizana.
Wanasikilizana.
Kwamba toka sasa una picha za photoshoot za nanili za kuishi watu, sasa ndio tutafute picha mpya.
Kwa sababu na story pia ambayo ipo ni kwamba Rayvanny na Fahyma mara kwanza walitengana, na sababu kubwa ambayo Rayvanny aliweza kuiongea ni kwamba Fahyma anataka kuishi maisha ambayo yako juu ya uwezo ya superstar, wakati yeye bado hajafikia zile level.
Sawa. Ya superstar. Ana hata pesa hiyo.
Kwa akasema kwamba mtu anaomba milioni 2 kwa sababu ya photoshoot.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi sasa manake wanapokuwa wanaona kwamba Rayvanny ana support, manake ni kwamba watu wanajua sasa, ha, kumbe bwana sasa hivi Rayvanny kashamuelewa mke wake kwamba bwana haya ndo maisha yake.
Naye pia wanaingia photoshoot.
Kwa kama ni kuingia tunaingia wote.
Sawa.
Lakini hitaji kwamba mume wangu twende tukapiga picha, wanaenda.
Kama kawaida.
Wanaenda kama kawaida. Kwa sababu kuna hizi lakini pia kuna zile nyeusi zile.
Ambazo wanapiga pamoja. Zipo nyingi.
Alafu Rayvanny kitu ambacho nimeshagundua, jamaa anapenda sana kulalia msambwanda wa mwanamke wake.
Wa mke wake. Mzigo upo. Huwezi kulala sehemu ambayo unaona kabisa hakuna nyama, utamuumiza.
Alafu jana Fahyma kana posti hiyo picha Rayvanny amelalia msambwanda, alafu kanasema Rayvanny kalala sehemu salama.
Mahali patakatifu. Ametulia kabisa, anapumua, mapigo yanaenda vizuri.
Mapigo ambayo yanaenda vizuri.
Sawa?
Yeye akaja akasema kwamba jamani waacheni watoto wa watu basi. Kwa sababu kwamba sasa wewe kilomita zishasoma kaka. Yeye akaja akasema tunawapenda hivyo hivyo na utoto wao. Yeye akaja akasema Baba Levo kuna jumbe zinafikishwagwa kwa utani, kumbe ndo imeenda hiyo.
Kwamba Baba Levo anaandika vile utani kamaliza.
Lakini huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema unawashwa wewe Baba Levo, nije nikukune wewe. Nadhani aka katakuwa ni Fahyma Kenyeti.
Kana fekelo. Ameamua kapite.
Nadhani akasema maana unamtafuta sana Rayvanny jamaa wangu. Anasema achana kabisa, hakujui umjui. Anasema kwamba anasema kujibishana na machawa hawezi. Aka nika
Wakati yeye ndo alimpeleka kwa Lukunga.
kwa Rukuga.
Kwa Lukuga.
Aka ni Fahyma aka.
Sawa?
Unajua masters hivi ago na tu.
Wanakuwaga lazima awe na, yani kupita niangalie na kucomment mara Juma Lokole akasema hivi mpumbavu wewe Juma Lokole, kumbe ni kenyewe.
Kumbe ni kenyewe.
Ukuta si Hamisa si nini, wewe ni mpumbavu, naomba niache, mwache Hamisa wetu, kumbe ni yeye mwenyewe.
Kumbe ni kenyewe.
Yani amekuwa ameingia na fekelo au Zari, una akili, ndio maana Watanzania mnaga akili, kumbe unaona mtu kashasema Watanzania mna akili, afu naye mwenyewe ni Mtanzania. Sasa huyu kweli sio kuta kuna Zari mwenyewe huyu. Kwa hiyo wanakuwaga wanazunguka.
Kweli.